Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Kusiluka, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya Bunge ya Miundombinu na wabunge wote mliopo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo nasi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa mlioko hapa, mwenyekiti wa shirika la masoko ya Kariakoo na wajumbe wa bodi ya masoko ya Kariakoo, taasisi na mashirika ya serikali, mkurugenzi wa jiji la Ilala na manispaa za mkoa wa Dar es Salaam, wafanya biashara, mashirika binafsi na wadau wa maendeleo mlioko nasi, madaktari na wauguzi mlioko hapa, kamati ya ukaguzi wa majengo ya eneo la Kariakoo mlioko nasi hapa, maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama au kwa ujumla waokozi wetu wa shule ya Kariakoo, viongozi wa dini, na hapa nataka nitoe pole kwa viongozi wa dini kwa kuondokewa na mmoja kati yenu, Sheikh Muhammad Idi au Abu Idi, poleni sana. Kwa Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watumishi wa serikali, wanahabari, kikundi cha burudani, washirika wote au washiriki wote wa zoezi la utafutaji na uokozi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa ndugu zangu, kwanza ni kumshukuru Mungu kwa neema ya uhai kutuwezesha kukutana kwenye ghafla hii, lakini pili kuwakaribisha Ikulu ambao ni kwenu, jengo lenu hili ni jengo la wananchi, na kukutakeni mujisikie kuwa na amani na muwe huru ndani ya jengo lenu. Lakini la tatu, kupitia nyinyi wana Dar es Salaam mlioko hapa, niwashukuru sana wananchi wa Dar es Salaam kwa ukarimu na uvumilivu wao katika kipindi chote ambacho nchi yetu ilikuwa na ugeni mkubwa wa wakuu wa nchi za Kiafrika. Katika mkutano waliokuja kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Kiafrika uliofanyika tarehe 27 28 Januari majuzi tu hapa. Lakini jengine niseme tu kwamba mkutano ule utatusaidia sana. Kama mlivyosikia, tumeweza kukusanya pesa kwa ajili ya nchi za Afrika kuunganishwa na nishati ya umeme, na kwa upande wetu Tanzania, lengo letu hadi ifikapo 2030 ni kuunganisha kaya milioni 8.3 katika umeme, kazi inayoendelea vizuri pamoja na kazi iliyofanywa nyuma itatusogeza hadi 72% kwa Tanzania nzima. Ni mkutano uliokuwa na maana kubwa kwetu. Asanteni sana. Ndugu zangu, tumekutana hapa leo na hii ilikuwa ni ahadi yangu nilipokuja kutoa pole Kariakoo na kutazama kazi inayofanyika. Nilisema nitawaita wote kuja kuwashukuru. Lakini kupitia ninyi, kupitia mkutano huu, ni shukurani zangu kwa Watanzania wote walioshiriki kwenye majanga mbalimbali yanayotukuta. Tangu mnikabidhi sukani ya kuendesha gari la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepatwa na mambo mengi, lakini makubwa yakiwemo mafuriko ambayo yalitokea kule Rufiji, Morogoro na mikoa mingi, lakini pia maporomoko ya ardhi yaliyotokea kule Manyara na kuua watu wengi sana. Kwa shukrani zangu kwa Watanzania, vyombo vya serikali, sekta binafsi na wote walioshiriki katika kufanya uokozi kwenye matukio hayo. Lakini jengine ndugu zangu, ni kuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani waliofariki katika matukio hayo na kuwafariji wote waliopoteza ndugu zao. Kwa nami niungane na kiongozi wa fanya biashara Kariakoo kwa alivyotusimamisha na kusema tuwaombee ndugu zetu, kwa nami naungana nawe. Jengine ni kuwashukuru sana kwa namna walivyojitoa kuokoa maisha wa Tanzania wenzao, ndugu zetu hawa, na kueleza kuwa walichokifanya licha kuwa ni uzalendo kwa nchi yao, lakini pia ni utu mbele ya Mwenyezi Mungu. Unajua vijana wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakati wa amani, na alhamdulillah nchi yetu muda mwingi inakuwa na amani. Wakati wa amani kazi yao ni kutoa huduma kwa nchi, kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hichi ndicho walichokifanya, na tuwaombee Mungu awape uwezo zaidi waweze kufanya zaidi pindi yanapotokea. Lakini jengine niwarudishe kwa wale waumini kwenye vitabu vyetu vitakatifu katika Qurani tukufu sura Al-Maida aya ya 5 mstari wa 32 inasema kwamba mwenye kuokoa mtu na mauti ni kama amewaokoa watu wote. Kwa hiyo ndio kazi mlioifanya wote mlioshiriki kwenye matukio hayo. Lakini Biblia Takatifu katika kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 40 na yenyewe inasema, ninawaambia kweli, kwa jinsi ambavyo mlifanya au mlivyomfanyia mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinifanyia Mungu mimi. Yaani Mungu anasema kwa kadri kazi walioifanya kuwaokoa vijana wadogo kwa kilichotokea wakati huo, kazi hiyo walimfanyia Mungu pia kuokoa uhai wa maisha ya watu. Kwa huu ndio mwelekeo vitabu vyetu vitakatifu vinakotuelekeza kwamba uokozi, kuokoa maisha ya mwanadamu ni jambo kubwa sana na limehimizwa sana ndani ya vitabu vyetu vya dini. Waheshimiwa, pamoja na ushiriki wa vijana wetu hawa wa vyombo vya ulinzi na usalama, Waziri Mkuu amesema vizuri hapa, tunatambua ushiriki wa wadau wengine ndani na nje ya serikali, ikiwemo sekta binafsi, wafanyabiashara, asasi za kiraia na jumuiya za wafanyabiashara wa Kariakoo waliotoa michango mbalimbali. Wakati ule kila Mtanzania, kila aliyeguswa na tukio lile, wote tulikusanyika pale kutoa michango. Kuna waliopeleka vyakula kwa waokoaji, maji, kuna waliotupa gesi kuwaendelea kukuza, kurefusha uhai wa walio ndani ya jengo mpaka waokolewe. Kuna waliotoa mabuldoza, vyombo mbalimbali, mitambo ya kusafisha. Wote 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 tunawashukuru sana. Lakini pamoja nao kulikuwa kuna wale ambao walitoa huduma za bure za matibabu kwa wale ambao walijeruhiwa katika tukio lile, na vile vile kuna ambao hasa viongozi wa dini walio watengeza na kuwasalia wale ambao walipoteza maisha katika tukio lile. Wote tunawashukuru sana. Lakini zaidi nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu na watendaji wote wa serikali kwa uratibu mzuri wa suala hilo, licha ya kwamba wakati ule hisia zilikuwa mchanganyiko, lakini mlisimama vizuri na mkaliendesha vizuri zoezi lile. Mheshimiwa Waziri Mkuu na watendaji wote nawashukuru sana. Vile vile nataka nitambue mchango mkubwa wa vyombo vya ulinzi na usalama, mbali ya kutoa vijana wetu, lakini kulikuwa kuna mambo pia ambayo waliyafanya kufanya zoezi lile liende vyema. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nataka nieleze jinsi Watanzania tunavyojivunia kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vyenye maadili, weledi, ujasiri na upendo mkubwa kwa wananchi. Tunavishukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na tunawapongeza kwa kazi kubwa na za kizalendo mnazozifanya. Asanteni sana. Niungane na Waziri Mkuu kuwashukuru pia wataalamu mbalimbali waliojitolea maarifa yao, wakiwemo wahandisi, madaktari na wauguzi, wanasaikolojia na kwa kuchangia kuleta usuluhisho kwa masuluhisho ya kitaalamu katika kila hatua ya uokoaji. Amesema hapa ndugu yetu aliyenusurika kwamba waliponusuriwa hali ilikuwa mchanganyiko, hawajatulia, lakini wataalamu wa saikolojia, madaktari, wauguzi walifanya kazi nzuri kuwatuliza, na leo tunashukuru sana. Tunazishukuru hospitali zote zilizosaidiana nasi katika jambo hili, Muhimbili, Aga Khan, Ilala, na wengine wote ambao wameshiriki katika jambo hili. Waheshimiwa, sasa niseme licha ya kwamba tuliokoa maisha ya watu, lakini serikali kama alivyosema Waziri Mkuu tuligharamia pia mambo kadhaa, lakini pia tulikuwa na jicho kali katika kuokoa mali za watu wafanya biashara waliokuwa kwenye jengo lile, na tushukuru kwamba mali tulizoweza kuokoa zimeokolewa, zimekabidhiwa kwa watu, fedha, nguo na mambo mengine. Tunashukuru sana. Pamoja na changamoto aliyeeleza mwathirika hapa, basi tuseme tu kwamba serikali tutasimamia Watanzania ili biashara hii iweze kuendelea. Kama alivyosema vizuri Waziri Mkuu, nilimtaka aunde kamati ya kuangalia majengo mengine ndani ya eneo la Kariakoo. Amesema kwamba kamati imemaliza kazi, niwapangie siku ya kuwasilisha, na kama nilivyosema taarifa hii itakuwa wazi, tutaitoa wananchi waelewe mambo yaliyoko pale ndani. Katika mipango yetu ya baadaye, tukio hili limetukumbusha na kutupa somo kubwa sana kuhusu umuhimu wa kuimarisha mifumo yetu ya usimamizi wa maafa na kuhakikisha tunakuwa na utayari wa kukabiliana na dharura wakati wowote. La kwanza. La pili, tumepata somo la jinsi biashara inavyoendeshwa pale Kariakoo. Tumeelezwa hapa kwamba jengo lile lilikuwa na uwezo wa kuchukua tani 250 za mzigo, lakini tani zilizokuweko pale ni 800. Kwa hiyo kwa vovote vile lisingeweza kubeba. Na hilo ni jengo moja, nina hakika majengo mengi yaliyopo Kariakoo yako katika mfumo huo. Utanuzi wa majengo, uongezaji wa nafasi unafanywa kwa msingi ule ule uliokuwepo mwanzo na si kuanza tena kujenga. Tunarefusha juu, tunachimba chini, lakini kwa msingi ule ule uliokuwepo mwanzo. Kwa hii ni hatari. Lakini jengine ambalo tumepata somo hapa ni usimamizi wa ujenzi wakati wa ujenzi, usimamizi wa serikali wakati wa ujenzi, na kuhakikisha viwango vya ujenzi vinafuatwa. Kwa wale waliloliona jengo, tulikuwa unaona kabisa ni mchanga mwingi kuliko nondo na saruji kwenye lile jengo. Kwa hilo ni somo jengine ambalo tumepata. Lakini somo jengine ambalo mimi nililiona kwa haraka haraka na pengine ndilo kwa wakati ule lilileta mzozo kwa wafanya biashara wa Kariakoo ni mali inayofichwa mle ndani na pengine bila kulipiwa kodi. Sasa jengo lile limetufunulia tu mambo mengi. Sidhani kwamba tani zile 800 mle ndani zililipiwa kodi. Na ndio ulikuwa ugomvi mkubwa wa TRA kupeleka watu kuangalia maghala ndani ya eneo la Kariakoo. Kwa hilo ni somo jingine ambalo tumelipata kutokana na kadhia ile. Kwa ndugu zangu, kwa kawaida ya mwanadamu baada ya kupata somo basi huwa na mpango wa baadaye. Mpango wetu baadaye ni moja, kuhakikisha kwamba uwepo wa vifaa, rasilimali na utaalamu unaohitajika ili kukabiliana na maafa kwa ufanisi zaidi. Tunashukuru sekta binafsi ilijitoa kwa hali na mali, lakini kwa haraka haraka vitu vile vingi vyao vilikuwa serikali tuwe navyo kwenye kitengo chetu cha maafa au idara ya uokozi. Kwa hiyo tumesoma somo letu, tutahakikisha maeneo hayo tunayaimarisha na tunayapatia vifaa vyote vinavyotakiwa. Lakini la pili ni kuimarisha mifumo ya usimamizi wa maafa, ikiwemo mifumo ya tahadhari ya mapema na kuzijengea uwezo timu za kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi za mikoa na wilaya. Lakini jingine, kuhakikisha viwango vya ubora vya ujenzi vinazingatiwa ipasavyo na kwamba taratibu za ukaguzi wa majengo zinaimarishwa, sheria za ujenzi zinafuatwa na rasilimali za kiufundi zinapatikana kwa ajili ya kusimamia sekta hiyo muhimu. Sa pamoja na mipango hiyo ya baadaye, mwenyekiti wa wafanya biashara Kariakoo alikuwa na mambo ambayo aliyaeleza kama changamoto ambazo nazo nataka niziseme katika mpango wetu hapa kwa eneo la Kariakoo, na hasa tunapokwenda kuifanya Kariakoo kuwa eneo la biashara masaa 24. So la kwanza ni ushindani usio sawa kati ya Watanzania wenyewe. Na juzi nikiwa natoa zawadi kwa walipa kodi wazuri, hili nililizungumza. Nilizungumza na watu wa TRA kutopendelea wafanya biashara, wote wawe na usawa katika soko. Napompendelea mwingine, mwingine analipa kodi, hakuna usawa katika soko. Lakini la pili, waziri wa biashara uko hapa, kuliangalia vyema suala la wageni kufanya biashara inayofanywa na wenyeji. Kuna kipindi nilirushiwa clip, mgeni anapigana na mwenyeji Kariakoo, ngumi kabisa. Kauliza kwa nini wanampiga mtu wa watu, akasema huyu mmachinga, wameshindana huko kwenye biashara yao. Sasa haiwezekani mgeni akawe mmachinga, vijana wetu watafanya kazi gani? Kwa hiyo waziri wa biashara simamia hilo. Lakini swala la pili alilolisema kiongozi wafanya biashara ni barabara kuwa finyu, kwa sababu ndugu zetu hawa wafanya biashara ndogo ndogo wanaziba njia, wamejenga maduka humo njiani na mambo kama hayo. Sasa mmoja alikuwa ananong'oneza waziri mkuu, moja kati ya pendekezo la tume ni hilo, wameliona hilo. Ni waombe sana sana, takapokuja kutekeleza yale mapendekezo ya tume mshirikiane nasi. Lakini la pili ni kwamba Dar es Salaam hii tuna mradi wa DMDP ambao kati ya fedha za DMDP tumejipanga kujenga soko jingine kubwa na zuri kama la Kariakoo maeneo ya Jangwani. Kwa hiyo ni maoni yetu kwamba baadhi ya wafanya biashara wanangu wa machinga tutawahamisha tuwapeleke kwenye soko lile la Jangwani na wakafanye biashara zao kwa nafasi na kwa vizuri kule. Alinialika Kariakoo, kasema kwamba umekuja Kariakoo mara moja tu, nataka nimkumbushe nilikuja Kariakoo kusalimia wafanya biashara, na mara baada ya kuondoka siku mbili baadaye soko mkalitia moto. Na mlilitia moto kwa sababu nilizisema changamoto za uongozi uliokuwepo na mambo yaliokuwa yakifanyika ndani ya soko, na kuwataka vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi ndani ya soko. Sasa ili kupoteza ushahidi mkaamua kutia moto lile soko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ziara yangu ya kwanza. Lakini kwa ujasiri nikasema nalijenga tena hili soko na nitalijenga vizuri ili biashara ziendelee. Mara ya pili ni kweli nilikuja kutoa pole kwa yale yaliyotokea, lakini mara ya tatu nitakuja kufungua soko jipya la Kariakoo. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba hayo ndiyo mipango yetu ya baadaye kama serikali. Na nataka niwaombe tushirikiane, wafanya biashara na serikali tushirikiane. Tushirikiane kwenye maeneo yote.
Maeneo ya miundombinu, maeneo ya uendeshaji, lakini pia maeneo ya ulipaji wa kodi. Tushirikiane, sababu kodi hizi ndizo zinazoendesha yale ambayo mnayaona yanatokea ndani ya nchi. Tusipolipa kodi na kuacha wachache walipe kodi na wabebe wengi wasiolipa kodi, hii ni hasara kubwa kwa taifa. Tunazungumzia kukua kwa ukusanyaji wa kodi. Tuko sasa hivi kwenye karibu trilioni 3 zinakusanywa kwa mwezi. Lengo letu TRA tukusanyie trilioni 4 kwa mwezi miaka michache inayokuja, pengine mwakani na miaka inayofuata. Na hii inatokana na nini? Inatokana na kuongezeka kufanyika kwa biashara. Ina maana msingi wa kulipa kodi umekuwa, uwekezaji, msingi wa kulipa kodi unakuwa, lakini hii haitoshi. Wengi wafanya biashara ndogo ndogo na zakati tunakimbia kulipa kodi. Kwa naomba mshirikiane nasi kwa kiwango unachozalisha, lipa kodi ndogo kwa serikali, wajibika kwa serikali yako ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Lakini mkifanya hivyo, tunailinda nchi yetu na kuwaombaomba. Tunailinda nchi yetu na kupunguza mikopo. Tunakopa kujenga, tunakopa kuitengeza nchi. Mwingine huko asiyejua anasimama, hii serikali ya kazi kukopa tu. Kwani tunakopa kwenda kununua sare za harusi? Tunakopa kujenga reli, tunakopa kujenga barabara, tunakopa kujenga mashule na huduma za afya, tunakopa kufanya mji wa Dar es Salaam na Dodoma ziwe capital za kuheshimika. Tunakopa kukuza hadhi ya nchi yetu. Hakuna anayependa kukopa. Tunakopa kwa sababu. Lakini mkitusaidia, kila anayefanya biashara akichangia kidogo kidogo kidogo, kile kiwango cha kukopa kitapungua kwa kiasi kikubwa. Tutaendesha mambo mengi kwa fedha tunayoikusanya ndani. Niwaombe sana ndugu zangu wafanya biashara, wakubwa na wadogo, mlioko hapa na wanaotusikiliza, tukashirikiane kwenye hilo. Waheshimiwa, ninapohitimisha nirudie tu tena shukrani zangu kwa wote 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 wa Tanzania kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa, umoja na mshikamano tunaoonyesha katika vipindi vigumu vinavyotokea ndani ya nchi yetu. Wakati wa uhitaji mkubwa wa nguvu yetu, wa Tanzania tunaonesha nguvu yetu na tunaonesha ule msemo wetu kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Nawashukuru sana sana ndugu zangu. Lakini la pili, nisisitize tu kama nilivyosema, ushirikiano ili serikali iendelee kufungua milango ya ushirikiano na wadau wengine wa nje, kwa sababu jinsi tunavyojionyesha sisi tunaweza, ndio wadau wengine wa nje watakuja kufanya na sisi. Lakini la tatu, nikudokezeni tu kwamba mwelekeo wa dira yetu ijayo ni kuongeza pato la taifa hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 700 ifikapo miaka michache ya mbele inayokuja. Kwa niwakumbushe kwamba sekta binafsi, Kariakoo, wafanyabiashara wa maeneo mengine ni muhimu sana kujengewa mazingira ili wafanye biashara zao vyema, lakini pia kama nilivyosema wachangie kwenye kimfuko kile cha serikali. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, basi leo nimesema tuje hapa tupeane faraja kwa yaliyotokea, tufutane jasho kwa maneno tu mazuri, lakini tule na tunywe pamoja. Karibuni sana ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Rais Samia, mama yetu, rais wetu.